Kwanza nishukuru waandishi, nishukuru na ndugu zangu wote ambayo tumeweza kukutana kwa umoja wetu uliopo hapa. Hili jambo sio dogo, hili jambo ni kubwa, lakini pia niwashukuru Mafia Boxing, lakini na watu wa Damu Salama, kwa sababu tunaambiwa hata kwenye vitabu vyetu vya Kikristo na Kiislamu kutoa damu ni jambo la thawabu. Yaani ukitoa damu kwa mtu ina maana umeokoa maisha yake, lakini unaweza kuweka benki yetu ya damu iko ndogo sana. Umeona? Sasa tukiweka, kuna watu ambao wanapata ajali na ajali Mungu anaweza kufanya hapo hapo, huenda akapatikana mdogo wako au nani, lakini wewe leo ukihamasisha kutoa damu na benki ikawa na damu pale hospitali yoyote, akawa mgonjwa kafika, kwanza kabla ya kutaka damu anatoa kule kwanza, wanamwekea, wanahakikisha yuko salama, alafu mambo mengine yanaendelea.
Kabisa.
Uongo uongo?
Uhalisia, uhalisia.
Uongo kweli Famau? Lakini hapo hapo unapotoa unapata thawabu. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, tujitokeze kwa nguvu sana kwa ajili ya kuweza kufanikisha ibada hii na kujipatia thawabu yako, fungu lako. Unaweza kule mbele kuna kuwa na hesabu. Unaweza ukawa na thawabu 10, dhambi 10, 50-50. Ukiwa na 11 huku, ile damu unayotoa ukipata huku utakuwa na zaidi. Kwa hiyo jambo linakwenda. Lakini labda niwaambie tu, niwakumbushe hapa ninapoangalia wengi na waona dirisha dogo, labda yule mke yule pale mke anayosema nani msomani mke nani wewe? Kumbe na nimejua mke huyu eh. Hey, labda nimkumbushe amesahau pale kwenye viwanja vya TCC Club tulifanya mashindano Azam, Simba na Yanga ya mashabiki. Umeona?
Azam akabeba mbuzi.
Tulia wewe unakumbuka, lakini kichwa chako bado hakiko vizuri, kwa hakina sahau. Hapa kuna watu hujawakumbusha. Tulicheza mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga waliibuka kwa ushindi 1-0, lakini ule ushindi walitoka wananyong'onyea mpaka fainali, wao na Azam wameshindwa kucheza kwa sababu walivyoingia ile fainali ni ubabaifu mkubwa, ubadhirifu uliofanyika.
Kwa mkishi
Maana alikuwa mtu bado dakika 10 mpira kuisha, mtu kabakia na kipa mchezaji wetu anataka kufunga, mtu kaja nyuma kapiga bunda kimo cha mbuzi. Watu wa Azam wakasema hey, mpira wenyewe ndo huu. Hao wenyewe wakasema hatuchezi na Azam kwa sababu Azam alicheza na mafaza pale, wakamuona kikosi chake, wao wenyewe wakanyosha mikono, hatuwezi tena kucheza na Azam, wapeni ubingwa kwa dhambi iliyotokea uwanjani. Mwamuzi walimchukua mshabiki wao. Kwa hiyo hii tunakwenda tuambiane kabisa, kwa sababu sisi wana Simba tunasema tunaenda kuwachenyeta, tunaenda kuwatafuna, tunaenda kuwakukusua, tunaenda kuwakilima. Kwa hiyo hakuna mchezo.
Imeisha hiyo.
Kwanza wajue tuna ghadhabu. Sasa hivi tupo kwenye kipindi kigumu cha mpito, tunasema cha mpito. Kwa hiyo hasira zetu zote kama watatimia pale, wasilete mamluki, maana siku zile walichomeka mamluki, walileta vitoto vidogo vingine, vitoto vya 2016, 2016, 2015. Anaweza kuwa mshabiki, lakini je, ni wale tunaowajua sisi? Mwisho wa siku wanaenda kuokota mtihani. Wasiende kuokota mtaani. Tunakwenda tunajuana kabisa, we Mzalamu nani na nani, maneno yanakuwa mengi, hawa wadirisha dogo hawajua, lakini ukimuuliza Abdalla Saidi Chekeche Sekeli atakwambia mido ya mpira iko wapi.
tupo hapa. Tupo hapa. Ili tatizo.
Unaweza ukashangaa. Na wakaribisha mashabiki wote wa Ngogwe na wa Simba waje kumwangalia Mzaramo. Wanasemaga Mzaramo ana tumbo, alafu baadaye watasema bwana kile kitambi chake unafiki, sijui kiko wapi hapa uwanjani, wataenda kukiona ile. Hata mwalimu Yanga siku moja alileta jeuri, tukaenda sehemu moja kufanya interview, tukapewa ball pale. Bwana, hebu pigeni control ball, alafu kila mtu afanye madoido. Mwisho wa siku wallahi kataka kuvunja maspika ya watu. Jaribu tena, labda hiyo umekosea bahati mbaya. Kwenye mpira kuna kukosea, jaribu tena, akapewa. Baraka nakwambia wallahi ungekuwepo ungecheka mpaka ungelia. Lakini ile clip ipo, naweza kukuonyesha.
Hatujaiona.
Haujaona, nitakuonyesha leo hii umjue Mzaramo wa Simba ni nani.
Hatujawahi. Hatujawahi. Si wewe.
Napiga danadana huku napiga magoti, mpira haujadondoka na inuka nao.
Umemaliza.
Nimemaliza nini?
Umemaliza.
Nakwambia wewe.
Wewe sikiliza.
Wewe hujacheza hata mpira.
Mimi zamani wakati nacheza niko Panama, tunacheza ligi daraja B, kila faulo watu aende yeye.
Kabla hujanifuatilia, sikiliza. Sikiliza, ingia YouTube, ingia YouTube.
Kila nikipiga imepiga kwenye kwapa ndani.
Nenda ka Google Uchebe Yanga ni nani? Umenisikia? Enzo Maresca anatafuta nini?
Tutakuona. MZARAMO anasema, sijamaliza, ndo nakaribia kumaliza.
Niende pale. Sikiliza, umemaliza.
MZARAMO anasema zitendwa mbali zilongwa mbali. Tarehe 21 hapo tupo karibu, tutaenda kuonyeshana nani zaidi. Asalamu alaykum.
MZARAMO, naomba kukuuliza MZARAMO. Naona unaendelea kunenepa, una furaha. Unaitoa wapi furaha?
Labda kuna sehemu sijapita. Ngoja basi, subiri kwanza. Subiri kwanza. Au mnataka tuweke box hapa hapa?
Ngoja kwanza, ngoja.
Maana mimi nawaweza nyie.
Wewe toka hapa bwana. Wewe. Oya. Kwanza ngoja. Ngoja.
Mimi naweza kuwa wote.
Oya. Sikia. Sikia, ngoja
Mimi wote nawaweza hawa. Hawaniambii kitu hawa.
Kwanza. Oya.
Yaani unasikia?
Oya, sikia.
Wanasemaje nini? Ngoja tulia. Ziweke hapa. Ngoja nimalize.
Ushamaliza.
Nini bwana wewe? Msungu msungile.
Weka maiki yako. Wewe unakuja leo. Unakuja leo kwenye football.
Kaa hapa, kaa hapa usiondoke. Kaa hapa. Kaa hapa bonge nyanya. Kaa hapa bonge nyanya.
Utanipa kuzungumza?
Kaa hapa, kaa hapa.
Tutalipa kuzungumza.
Ili.
Jamani, msiamshe hisia zangu. Msiamshe hisia zangu. Msiamshe hisia zangu.
Mchezaji wako
Hakuna upole. Mimi ndo mwenye asili.